Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Uvuvi na Mazao ya Baharini Zanzibar, Dkt.Salum Soud Hemedi amesema mradi wa Asia Africa Blue Technology utasaidia sana katika kukuza sekta ya uvuvi. Ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa wanakamati wa mradi huo katika ukumbi wa Zafiri Maruhubi mjini Zanzibar. Amesema mradi huo ni fursa ya kipekee na ni muhimu kwa maendeleo kwa kupiga hatua kwenye taarifa za uvuvi na utekelezaji wa majukumu ambayo yanaunga mkono sera ya uchumi wa buluu na uvuvi katika kuwakuza wavuvi kiuchumi na maendeleo kiujumla.
Tumefarijika kuona ndani ya mradi huu utaenda kuongezea pale ambapo serikali imeishia, hususani kwa kuweka wakusanyaji wa takwimu. Tutakapokuwa na takwimu sahihi, sisi kama nchi ambao tunatakiwa turipoti takwimu zetu kwenye mashirika ya kimataifa ikiwemo FAO, tutakuwa tunaripoti takwimu kwa wakati, lakini zenye usahihi wake, kwa sababu tumeboresha mifumo yetu. Kwa hiyo mimi nimefarijika kuona kamati na ujumuishi kwa pande zote, na hususan pia kwa upande wenzetu wa taasisi binafsi. Hii itasaidia kwanza kukusanya taarifa za taasisi mbalimbali, vipi wao wanakusanya na vipi zinaweza zikaoana na taarifa ambazo zitakusanywa na mradi huu. Lakini ikiwa mnapanga pamoja na kamati, basi mambo yote yataenda vizuri, na mwisho wa siku kamati na wewe itakuwa nyote, kila mmoja anayeulizwa anatoa taarifa ile ile ambayo ni ya usahihi na ni ya pamoja. Kwa hiyo niombe tu kama tunavyoiunda kamati, lakini vile vile tuisaidie pia katika kutekeleza yale majukumu yake.
Naye afisa TEHAMA idara ya maendeleo ya uvuvi na mazao ya baharini Zanzibar, ndugu.Nassor Abdalla Nassor amesema lengo la kufanya mkutano huo unatekelezwa kwa mashirikiano ya idara ya uvuvi, idara ya utafiti ZAFIRI pamoja na UYOMSA, ikiwa lengo ni kukusanya taarifa sahihi za takuwimu za uvuvi kupitia mradi huo ili kusimama vizuri katika lengo la serikali kukuza sekta ya uchumi wa buluu na uvuvi.
Leo tumeitana hapa kwa lengo moja au mbili. Tarehe 28 na 29 mwezi wa Mei tulikaa kikao Verde, lakini 29 tulikutana hapa pia kwa ajili ya mradi wa Asia Africa Blue Technology ambao mradi huu unatekelezwa kwa mashirikiano idara ya maendeleo ya uvuvi pamoja na ZAFIRI, lakini pia kwa kushirikiana na UYOMSA. Sasa lengo la mradi huu ni kuweza kuimprove ile fisheries data pamoja na stock assessment katika Zanzibar pamoja na sekta ya marine spatial planning. Kwa hiyo tulipokutana siku ya tarehe 29 tulikuwa na maadhimio ya kwamba tuunde kamati. Mwanzo mradi ulikuwa unaanza, ilikuwa hakuna hii idea ya kuanzisha hii kamati tendaji kwa ajili ya huu mradi. Sasa tulipokutana tarehe 29 tukasema ipo haja, kwa vile mradi ni wetu, tuitane kama wadau kutoka taasisi ambazo zinahusiana na fisheries, especially zile taasisi ambazo zina collect data, kwa sababu lengo la huu mradi ni kuimprove data, na tunaona tuna gap kwamba sisi fisheries tunakusanya data, lakini pia na taasisi kwa sisi za serikali zinakusanya data. Kwa lengo letu ni kuweza kuharmonize hizi data zetu ziweze kupatikana. Kwa mfano kama mwenye mandate ya kutoa taarifa zote za fisheries kwa Zanzibar na idara ya maendeleo ya uvuvi kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Kwa hiyo tukaona ipo haja ya kukaa pamoja tukaangalia jinsi gani tunaweza tukafanya harmonization za hii mifumo yetu kuweza kuonana. Na pia kusisitiza kitu kimoja, kwa mfano kama wanachukua data katika diko moja, maanake sisi tunatakiwa ile diko tutoke tuende katika madiko mengine ambayo kwamba hakuna mtu, ili huu mradi wetu uweze kusimamiwa vizuri na liweze kupatikana lile lengo la serikali la kuweza kuimprove data au zile sekta za uchumi wa bluu kwa ujumla wake.
Kwa upande wao washiriki walioshiriki mkutano huo wamesema kupitia mradi huo watanufaika na vitu mbalimbali, kwani unahamasisha mashirikiano ya dhati kwa jumuiya zote za ukanda wa bahari na kujua sehemu sahihi ya kufanya shughuli zao, jambo ambalo linakwenda kuleta faida kubwa kupitia mradi huo na kuleta takuwimu sahihi za shughuli za uvuvi na maeneo ya bahari, pamoja na kuwashauri wavuvi wenzi wao kukubaliana na mradi huo, kwani utaleta maendeleo endelevu ya uchumi wa buluu na maslahi yao kiujumla.
Kupitia mradi huu tutanufaika na mambo mengi kama wanika madagaa. Kwanza, kutokana na hivi vifaa ambavyo vitafungwa katika boti vitawezesha wavuvi wetu kujua sehemu gani leo dagaa linapatikana. Kwa hiyo wanapokwenda na kupata madagaa watapokuja, kwa hiyo sisi tunanufaika kwa sababu tunakuweko hatulali njaa ama siku ile hatukosi kufanya kazi. Lakini taarifa atakazokuwa anapokea kutoka taasisi husika za serikali kwamba leo dagaa linapatikana wapi ama leo dagaa halipatikani, ile itatuwezesha sisi kufahamu kwamba leo kazi ipo ama leo kazi haipo, kwa sababu inatuia vigumu tunapokuwa katika maeneo ya kazi ya uanikaji.
Wa madagaa, halafu siku 5, 6 au 7 dagaa halipatikani, lakini wavuvi wanaenda na kurudi, na hii inapelekea dagaa kupanda kwa bei. Katika swala kama hilo, manake ni la wavuvi kukataa haya maendeleo yanayoletwa katika awamu hii ya 8 na kauli mbiu ikiweko uchumi wa bluu kwa maendeleo endelevu ya Zanzibar. Kwanza sio kwamba wale wavuvi wanakataa tu moja kwa moja, lakini kuna miradi mingi ambayo inakuja tunaona baadaye kama haina mwelekeo, lakini tunaamini kupitia mradi huu, maana yake tumeshirikishwa kikamilifu wavuvi, wanika madagaa na jumuiya nyingi ambazo zinajishughulisha na masuala haya, sisi wenyewe tumeshirikishwa. Tunaamini sasa mwelekeo ni mzuri na kila kitu kitakuwa vizuri na manufaa yanakubalika. Kwa hiyo ni washauri tu wavuvi pamoja na watu ambao wanafanya shughuli zote hizi za masuala ya uchumi wa bluu kukubaliana na huu mradi na kukubali kwamba vifaa hivi vifungwe ili tupate sasa yale manufaa ambayo yanatarajiwa.
Nimefurahi kama Blue Alliance kwa kufika katika mafunzo haya yakiwa na lengo la kuhamasisha mashirikiano, lakini pia kuboresha hasa hasa katika kipengele cha ukusanyaji wa takwimu, ambapo miongoni mwa shughuli nyingi tunazofanya watu wa Blue Alliance, miongoni mwayo ni shughuli ya ukusanyaji wa takwimu za samaki. Mafunzo haya yatahamasisha mashirikiano ambayo jumuiya zinazofanya kazi katika ukanda wa PECCA zinafanya, lakini si PECCA tu, lakini pia katika maeneo ya bahari ya Zanzibar kwa jumla itaenda kujenga mashirikiano ya dhati kabisa ambayo hapo awali yalikuwa hayapo, kwa sababu kila jumuiya iliyokabidhiwa ukanda fulani au eneo fulani la bahari walisimamia tu wao kama wao, lakini kupitia World Fish na Zafiri kwa kuorganize mafunzo haya yatajenga takwimu iliyo bora, kwani itajumuisha maeneo yote ya bahari yaliyopo hapa Zanzibar. Ushauri wangu kwa jumuiya zote zinazofanya kazi katika maeneo ya bahari, cha kwanza ni kuwashirikisha kwa ukaribu zaidi wavuvi wenyewe, kwa sababu tukiangalia ukusanyaji wa takwimu mara nyingi unafanywa tu na wataalamu, lakini tumejifunza kupitia semina hii kwamba kumbe hata wavuvi wenyewe wanaoenda baharini wanao uwezo wa kushiriki kwa asilimia kubwa katika ukusanyaji wa takwimu hizi za fish data collection.
Hii ni JUU Media TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu.